Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuangalia kiungo kinachoitwa kida. Kida ni mti wenye maua nao huwa na mbao ngumu sana na ya kudumu. Ni mti ambao unatoa maua lakini unazalisha mbao, na mbao ambayo inatoka kwenye mti wa kida huwa ni ngumu sana. Hicho ni kiungo ambacho mojawapo ya kiungo ambacho Musa aliambiwa atachukua na kutia kwenye yale vile viungo vingine ambavyo ni manemane, mdalasini, kane pamoja na mdalasini, manemane, kane, akaambiwa ataongeza pia kida. Kwa hivyo kida ni mti unatoa maua, lakini pia katika kutoa maua mti huu unaonekana una mbao ngumu sana na ya kudumu. Maana yake ukitengenezea maanisha samani, sio thamani, samani, maana yake vitu vya mbao, meza, viti, kitanda, kabati, yani unaweza kuta inadumu muda mrefu sana. Narudia, kida ni mti wenye maua na huwa unatoa mbao ngumu sana na ya kudumu. Kwa hivyo unakuta kwa namna ambavyo mti huu ulivyo, mbao yake inadumu sana. Na kwa hivyo Musa akaambiwa achukue katika viungo kida nayo iwepo. Na nasema kwamba hutumiwa kuwa dawa Israeli. Kwa hivyo ule mti ngozi yake ile huwa inatoa harufu nzuri. Ukishachana tu ile ngozi, uende kwenye mti wa kida ukachana ile ngozi, ukiweka puani unasikia harufu nzuri sana. Yaani ina harufu nzuri sana. Nafikiri na nyinyi mmeshawahi kukutana na miti ya aina hiyo. Ukikata ngozi yake ukinusa unafikiri kama ni manukato fulani. Kwa hivyo kida nayo ipo hivyo kwamba ukikata ile ngozi, mradi tu umeshaikata, maana yake umeijeruhi, inatoa nini? Harufu nzuri, inavutia sana. Na unaweza kuona mambo ambayo yamo katika kiungo cha kida kwa mbali, hata kabla tujaanza kujifunza sana unaelewa kama ngozi yake inatoa harufu nzuri, nini maana yake? Hutumiwa kuwa dawa katika Israeli. Maana yake kida mti wake unatumika kama dawa kiisraeli. Katika utabibu wa asili ya Israel walikuwa wanatumia kida, ile ngozi yake, maji yanayotoka kwenye ile ngozi wanatumia kama dawa. Sasa ukiona mti unatumiwa kwa ajili ya dawa kipindi hicho, kulikuwa na maana yake katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Musa aliambiwa achukue kida aongeze ndani ya vile viungo ambavyo vilikuwa vimetangulia vya manemane, mdalasini na kane. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Petro wa kwanza mstari wa 5. So, Petro wa kwanza 5:6. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Tusikie inasema nini? Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Inasemaje? Kwa lugha ya Kiswahili yangu inasema, therefore humble yourselves, basi jinyenyekesheni ninyi wenyewe, jinyenyekesheni ninyi wenyewe. Humble yourself, nyenyekeeni, jiwekeni katika hali ya chini, jishusheni. Lower yourselves in your own estimation. Jiwekeni katika hali ya kujishusha kinyume na kipimo mlicho nacho. Yaani unaweza kujipima ukaona mimi ni mchungaji, ni nabii mkubwa wa Bwana, ni mtume, mimi ni mwalimu mkuu, mimi ni nani. Lakini ukaona kweli kiwango chako kinastahili uwe na kiti cha heshima. Ndio maana yake. Unastahili uwe na mahali ambapo kila mtu akisema, akipita anasema mwalimu, yani una heshima fulani. Lakini anasema yeye hata baada ya kujipima jishusheni. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekuwa nikifundisha watu, wakati mwingine nawaambia bado hamjanyenyekea, kwa sababu unyenyekevu unakuja namna hii, unajipima na unaonekana kwamba una viwango vyako. Sawa? Yaani wewe ni waziri mkuu mfano, au wewe ni fulani, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Waonaje hii madhabahu imekuwa kubwa sasa, watu wamejaa. Alafu Jumapili mapema mimi nikimbie hapa nije nifagie, alafu watu waje ibadani, nimeshamaliza, waendelee na huduma. Kwa kiwango hicho sistahili kufanya hivyo. Sawa? Kwa sababu mimi nina watu na watu ni wengi. Lakini kwa nini nije kufagia asubuhi alafu watu waje kwenye ibada wakute nimemaliza? Huo ni unyenyekevu. Unashuka. Unaonaje wewe ni mtumishi, umefika kanisani, ofisi ni chafu. Usianze kuwakemea watu, mbona hamjasafisha ofisi? Wewe ukatafute maji na kila kitu ukasafishe, na usiwe na shida na mtu. Nafasi ulionayo utakiwa waambie watu, waamrishe. Kuna wakati wa amri, maana wanasema nimefika wakati wa amri, si ndio? Kwa sababu mimi ni mtu mzima, ni mtumishi wa Mungu, ni prophet, ni apostle, na watu wengi wananisikiliza, ni mchungaji. Kwa nini nifanye kazi kama hizi kama mtoto mdogo, kama kwamba sina watu? Kwa hivyo watu wengi watatoa ile picha kwamba ni lazima sasa wakati wa kutumikiwa umefika sasa. Ni wakati wa kutumikiwa. Sasa hawajui kwamba unyenyekevu hauko vile. Anasema wewe pima nafasi yako uone ni kuu, lakini jishushe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukuta tukiwa hapa na Emma tunafanya kazi, huwezi kujua ni mtumishi na muumini. Huwezi kujua. Sawa? Mimi naenda nafanya hiki, na naambia fanya hiki, na naleta mawe, naleta mawe. Yaani huwezi kuona, huwezi kujua hapa kama kuna mtumishi na mtu wa kawaida. Lakini mtu akipita sema wanafanya kazi, huyo ni kibarua wake. Ni kibarua wake huyo. Unaona? Mtu akisema na huyu ni kibarua wa Emma, lakini ni mtumishi wa Mungu mkubwa tu. Kwa hiyo anasema jidhilini, jishusheni, nafasi yenu mnaijua, lakini shukeni sasa. Sasa hii ni eneo ambalo watu wengi tunashindwa kwa sababu ni asili ya wanadamu kuwa juu. Ni asili ya wanadamu kuonekana bora. Ni asili ya wanadamu kutaka kuonekana kwenye eneo fulani, kwenye sherehe, kwenye harusi, kwenye ibada, kwenye huduma, kwenye uimbaji, wapi. Ni tabia. Na mimi nije kama nabii mkubwa, magari yaandamane pamoja nami. Haleluya, asifiwe. Haleluya. Unaonaje umepewa heshima hiyo, umeshafikia huko, alafu unaambia watu jamani, leo hayo magari mmepanga yote, siendi humo, napanda gari la kawaida, tutakutana kwenye mkutano. Watakuzuia sana. Watapigana na wewe. Watakwambia hamna mtumishi, hiyo sio. Bwana asifiwe. Lakini ukisafanya hivyo utakuwa na thawabu yake kwa sababu umejishusha. Kwani tutumie usafiri wa kawaida wakati kuna masafiri, kuna magari, na private jet. Kwa hivyo kunyenyekea ni kitu cha msingi sana. Anasema kwamba katika hali ya vipimo vya kwenu wenyewe, under the mighty hand of God, anasema chini ya mkono wa nguvu wa Bwana. Kwa hivyo tunatakiwa kunyenyekea chini ya mkono wa nguvu wa Bwana. Mungu ana mkono wa nguvu sana. Unisikize vizuri sana. Ni mkono ambao huwa haushindwi katika jambo lolote. Ni mkono ambao huwezi kuushindanisha na jambo lolote. Ni mkono ambao ukiamua kitu kinakuwa kilivyo. Ndio maana Biblia inasema kwamba na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Eliya alitembea, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Yaani kama mtu amemshika mtu kichwani, ndivyo ilivyokuwa kwa Eliya. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mtumishi wake Eliya. Kwa hivyo anasema tunyenyekee chini ya mkono wa nguvu wa Bwana wenye uweza. Kwa nini anazungumzia unyenyekevu? Anasema that in due time he may exalt you. Kwa hivyo Mungu hutumia kipimo cha unyenyekevu kwa muda ili amuinue mtu. Unisikize vizuri. Unaweza kuwa na huduma nzuri na una nguvu za Mungu vizuri sana, lakini Mungu akaona namna unavyoenda Anachukua muda. Unyenyekevu anaupima kwa muda. Mungu ndiye hufanya kazi hivyo. Anampima mtu kwenye eneo la unyenyekevu kwa muda. Anaweza kuruhusu uende kwa mchungaji ambaye ni mkorofi sana. Yaani wa ajabu ajabu tu. Shida hana shida na yule mchungaji, ana shida na wewe tu. Ili aone utamrushia maneno au utafanya nini. Na anamruhusu awe na tabia ya ajabu. Nafikiri na mimi nimepita huko. Unakuta watu tu ambao anaweza akaamka tu akarusha maneno na akaongea anavyofikiria. Mwingine unaletewa, mwingine unasikia live unayaona. Sasa ni namna gani Mungu anataka aone utafanya nini? Utaweza kushuka na kunyenyekea na kunyamaza na kutokushindana na watu hao? Utaweza? Utavumilia? Mtu mmoja akaniambia ulichelewa kuondoka, ulitakiwa uondoke mapema yasingetoka. Nikamwambia hamna. Muda wangu ulikuwa bado tu. Hapa Mungu alikuwa anafundisha masomo ya unyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fikiria kuzungukwa na watu wote ambao umewafundisha wewe. Usipojizuia unaweza kumaliza kila mtu. Sawa? Unaweza ukaamua kwamba hapo unafagia kila kitu kwa maneno yako na itakuwa. Lakini kwa sababu Mungu anatufundisha kitu kinaitwa unyenyekevu. Anasema ili kwa muda wake awakweze. Kwa hivyo kuna muda wetu sisi na kuna muda wa Mungu. Na muda wa Mungu ili ufike, Mungu tuingiza kwenye mtihani unaitwa unyenyekevu, humbleness. Unaweza kuingia kwenye huduma lakini ikaonekana una pembe nyingi kama Lucifer mwenyewe. Sasa Mungu akaona huyu hizi pembe tuzikate, tumeingiza kwenye mtihani wa unyenyekevu. Utasikia kwenda huduma mahali fulani, unamwambia mtumishi wa Mungu alafu akwambia usiende. Utasikia vibaya, utaamua kuondoka kimya kimya uende ukafanye huduma. Umeharibika tayari. Umefeli mtihani hapo, umeshafeli. Na Mungu atasababisha huyu mtu awe na moyo mgumu asikuruhusu. Lengo sio wewe mtumishi, lengo ni wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja akaniuliza swali. Nawezaje kufanya, nifanye nini mtumishi wa Mungu ili angalau huduma hii kuwe nisionekane kama watu wa hapa na huku na nini? Nikamwambia achana na watu, jitengeneze wewe. Na umwambie Mungu akuandae wewe, watu achana nao. Mara nyingi tunaangalia watu, hatujiangalii sisi tutengenezwe. Na ndiyo shida tulionayo katika kanisa la Mungu. Haleluya. Kwamba mtu anaangalia watu, yeye hajiangalii. Hajitathmini yeye. Na hivyo unaona unyenyekevu huwa una muda wake. Yaani Mungu anafundisha mtu na anatamani na anataka kuchukua miaka 5 katika darasa la unyenyekevu. Wewe unajua unatakiwa utoke mwaka ujao huo YouTube. Lakini yeye amesema kwa umri huu na kwa namna unavyoenda bado kiwango chako cha kutumika hakipo, na nikikuruhusu uende hivi utaharibu kazi yangu. Kwa hivyo anaruhusu tupitie chini ya mtu mwingine miaka 5, na watu wengi wanakimbia mapema sana. Sawa? Watu waliposikia naweza kuongea uwepo ukashuka wakadhani ndio utumishi. Watu waliposikia naweza nikaongea upako ukashuka na nikihubiri kila mtu kanisani anasema nahubiri kama nabii wa Bwana, watu wakafikiri ndio huduma. Bado kuna vitu ndani yako havijaondoka, na ukienda hivyo hutofika. Kwa hivyo Mungu anaruhusu uwe chini ya mjumbe wa Bwana mkali, msimamo, na unaona kama anakukosea. Akasema ameweka sheria ngumu sana, ameweka misimamo mikali, hatuelewi. Yaani sisi aende. Sasa swali ni kwamba Mungu atakuandaaje wewe kama alikusudia utengeneze kwenye darasa la unyenyekevu? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka niwafundishe kitu. Mungu anaweza kuambia nitakubariki, ikachukua miaka 600. Na hata wakati mwingine ukifeli mitihani anasema sitakupa wewe, watoto wako watapokea, wewe nenda zako kufa. Sasa mtu akajiuliza, Mungu alisema tena tena, na sio kama ni shetani, Mungu alisema nitakubariki. Alafu hiyo nitakubariki ukai, na unajua sauti ya Mungu inakuja na nguvu, nafikiri ni kesho. Mtu anasema yani kesho nitakuwa na kila kitu. Anakuja kushtuka, mwaka umeenda, mwaka umeenda, mwaka umeenda, anarudi kwa Mungu. Maombi ya siku 3. Bwana, nataka kuuliza kwa nini hujajibu na ulisema utanibariki. Umeshakorofisha na Mungu tena. Kwa sababu yeye akisema nitakubariki, ema. Sawa? Cha msingi nyenyekea. Uombe na kuvumilia na kusubiri. Kwa sababu darasa la unyenyekevu haliko na siku moja, halina siku moja.
Asifiwe. Haleluya. Na kibaya zaidi, ukikosea kwenye mitihani ya unyenyekevu, huwa Mungu hamuongezi mdarasa kama wanavyosema siku hizi kwamba amefeli lakini mpelekeni form 2. Mungu hafanyi kazi hiyo kwamba amefeli ila mpelekeni form 2 akaendelee tu amalize form 4 awe mtu mzima. Mungu hafanyi kitu kama hicho. Kwa sababu tatizo la ufalme wa Mungu ni hivi, unashughulika na mioyo ya watu. Kwa hivyo akikuruhusu uende vile utaharibu watu na hautamzalia matunda yanayostahili, kwa sababu Mungu anataka watu wanaozaa nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo atakuruhusu tu ukae chini ya mkufunzi fulani, mwalimu, mhubiri. Na ndio maana tunasema watu wawe na walezi, wawe watu na mafundisho, wawe watu wa kuwakemea, wawe watu wa kuwasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vinakwenda na Mungu alivyoandika kwamba kuna muda wa kutukuzwa kwako. Sasa kama haujafika muda wa kutukuzwa, kati ya mitihani ambayo Mungu humpa mtu ni mitihani ya unyenyekevu. Unaweza ukanyenyekea wewe? Kwa sababu yawezekana kule mbele ukainua tu mkono hivi ukasema kiwete atembee, na akatembea. Kuanzia siku hiyo huongei na mtu yeyote. Unanisikia? Kuanzia siku hiyo mtakija ofisini, sasa mimi naongea na malaika, siongei na watu. Unanisikia kweli? Kuanzia siku hiyo hata mtu aliyekuwa anaongea naye huwezi kuongea naye tena. Maana unasikia kama wewe ni tractor, transformer, translator, unaanza majina, unasikia kama wewe uko sawa, hakuna mtu kama wewe duniani, hakuna nabii kama wewe. Utaanza kusema hivyo kabisa. Nakumbuka kuna manabii, unajua zamani za kale, nabii alikuwa mmoja kwa wakati wake. Lakini soma Biblia vizuri, Agano Jipya linaonyesha kwamba alimwaga roho yake na unaweza kutabiri watu wengi ndani ya mwaka mzima. Sasa ukisema tu mimi ni peke yangu Tanzania, cross X. Ukisema mimi ni peke yangu duniani, umekwisha. Kwa sababu mpaka sasa inaonyesha kwamba Mungu amemwaga roho yake juu ya watu wenye mwili. Kila anayeamini jina la Yesu anapokea Roho Mtakatifu na anaweza kufanya huduma hiyo. Kwa hivyo unaweza ukafika mahali kwa sababu ya kile kitu, ukafika mahali ukaona kama hakuna mwingine na ukawadharau vitu kama vile. Kwa hivyo yeye anasema ili kwa wakati wake aweze kuwainua. Kwa hivyo kuna kuinuliwa ambako Mungu ameweka. Na kumbuka kuinuliwa huku sio kwa sadaka. Kuna watu wanatoa sadaka pia wainuliwe. Kuna watu ambao wanatoa sadaka za fedha ili wainuliwe. Kuinuliwa huko na kuzungumziwa hakuhusiki na sadaka. Unaweza ukatoa sadaka zote ukauza kila kitu ukaleta hapa. Kesho ukatembea bila kiatu. Na ukimuuliza Mungu hajibu, amenyamaza kimya. Anasema sadaka yako hainifanyi nikupe viatu. Hainifanyi nikununulie nikupe gari. Hainifanyi mimi nikufanye nabii mkubwa duniani. Hainifanyi. Ila darasa langu la unyenyekevu ndio linakuhitimisha. Sasa wewe ukadhani kwamba kwa sababu nilitoa sadaka kubwa kwa Bwana, basi mambo yangu yamekuwa yakaharibika. Kumbe haujui kwamba Mungu anatumia darasa la unyenyekevu ili kumsaidia mtu amfikishe kwenye eneo ambalo linatakiwa. Kwa nini? Unyenyekevu wao unaondoa vitu ambavyo havistahili kwetu. Havistahili. Yaani kuna vitu ambavyo havistahili kabisa. Na sasa niuliza, kwa damu ya Yesu ina kazi gani? Na Roho Mtakatifu ana kazi gani? Ndio huyo huyo Roho Mtakatifu. Ndio hiyo hiyo damu ya Yesu. Kwamba kuna maeneo fulani, Emmanuel, Mungu asipokupitisha hautajifunza chochote. Utakuwa mtumishi mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wana imani, wanajiamini sana na wanafika mahali hawajizuii. Sawa sawa. Mungu akaruhusu wakaanguka kwenye uzinzi. Wakaanguka kabisa. Alafu akisha tubu hatawahi kufanya mchezo. Sawa? Kwa sababu amekuwa mtu ambaye anajipeleka peleka tu kila mahali, haelewi, hajizuii, hajisimamii. Anaona mwishowe Mungu anamuingiza, anamruhusu nenda, anajipiga kwenye ajali au kwenye shida. Akishatoka kule sasa, kuanzia wakati huo, kama Mungu alimwambia mwanzoni jilinde na wanawake, atajilinda vizuri. Kwa sababu ameona shida yake. Unaitwa unyenyekevu. Mungu anaweza kufanya chochote ili kusababisha kwamba unakuwa na kiwango cha unyenyekevu kinachostahili. Maana kitu kimoja ambacho tunataka kujua kuhusu Mungu, Mungu hawezi kuongea na wewe kila siku kama wewe sio mnyenyekevu. Jambo la kufikia. Mungu hawezi kuruhusu kiwango cha mafuta ya Roho Mtakatifu cha juu sana kwa mtu ambaye hajashuka. Haleluya. Tuko pamoja? Mungu hawezi kuruhusu watu kukubariki, yani ushikie tu watu wanatoka kule wanakuja na kubariki na kubariki mpaka amekupitisha mahali ambapo wewe mwenyewe hata uhitaji kitu, unasema namhitaji Mungu tu. Namhitaji tu Mungu peke yake. I need God.
Katika hali hii anasema kama anahitaji Mungu tu basi mpeni na vingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpaka Mungu akupitishe mahali ambapo utakuwa unahisi vibaya kama maadui zako wakiumizwa. Kitu kigumu sana. Nisikie vizuri sana. Sema tu ukweli. Wewe watu waliokufanyia kitu kibaya wakipata matatizo si unafurahi? Sio unasikia vizuri? Tuseme tu ukweli, wala usidanganye kwamba mimi ni wa rohoni, mimi ni wa mbinguni. Jamani, wewe useme kwamba mimi ni wa mbinguni. Kwamba wakipata fimbo kidogo wewe unasikiaje? Na mtaambizana, wametandikwa, wamefanywa hivi. Hata mimi nilishawahi kufanya hivyo. Na mimi si kwamba simo katika hilo, nilishawahi kufanya hivyo. Kwamba amepigwa huyo. Mungu akitaka kutengeneza vizuri, anataka akufikishe mahali ambapo hata maadui zako wakipata shida, unaenda kuwaombea rehema. Nani amefika hilo darasa? Hapo nani kafika? Tuambiane ukweli. Naenda kuwaombea rehema Bwana ni kitu kigumu sana. Sasa unyenyekevu katika kida, sasa unyenyekevu unaanzia hapa. Anatufundisha namna ya kushuka. Sasa kumbuka kale tulizungumzia hayo, lakini kida inaonyesha mfumo tofauti. Yaani imeongeza kina chake. Kwamba hapa anasema yeye hutufundisha, lakini sasa anasema kwa nini imetumika andiko hilo? Kwamba anatuinua kwa muda wake. Kwa hivyo kuinuliwa kwa mtu sio kwa muda anaotaka yeye. Haleluya asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa Emmanuel alimfikiria, sawa? Hapa ulipo unajifunza kufanya huduma, si ndio? Lakini kwa mazingira ambayo mtu mwingine akija anasema tunataka huduma ya upako, da twende, si ndio? Kama wile alivyosema, si ndio? Kwa sababu wanataka mazingira ambayo ni ya moto, fire. Sasa hawajui kwamba kuna real fire hapa, kuna fire yenyewe. Fire yenyewe ni kupitishwa mazingira ambayo hata usikii wimbo wa sifa, unasikia tu mapito yanapita. Hapo hapo ndipo Mungu anaandaa watu walio kamili. Naam. Walipita kwenye mazingira ambayo sio mazuri, na mioyo yao ikakiwa na nidhamu, ikawa inamwendea Mungu, ikawa na hali ya kumhitaji Mungu. Kwa hivyo unyenyekevu ni sehemu nzito sana ambayo tunaipata kwenye eneo la kida, na ni kwamba Roho Mtakatifu huleta uponyaji kwako wakati anapokuja kwako. Roho Mtakatifu huleta uponyaji. Nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini Roho Mtakatifu huleta uponyaji katika maisha ya watu katika eneo la kida? Nisikilize vizuri sana. Ni kwa sababu watu wanaishi na maumivu. Sawa? Mzazi alimfanyia hivi, ikaenda hivyo. Mume wangu alifanya hiki. Wengine wameachika kwa kuchomwa visu, sawa? Wengine wamefanyiwa vitu vibaya. Mimi nimekutana na wanawake wengi waliobakwa. Sawa? Anasema mjomba wangu alinibaka, alikuwa mchawi akanibaka. Mambo haya nimekutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni mimi nilifanywa hiki. Unajua mimi babu yangu alinikata nywele. So, kuna vitu watu wanafanyiwa na akisema hivyo analia machozi. Kwa hivyo mioyo ya watu inakuwa imechomwa chomwa, imetoboka, yani inavuja damu. Sasa wanapokuja kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, eneo la kida anaponya mioyo iliyojeruhiwa. Amen. Na ukimwangalia kila mtu ana maumivu yake. Baba hakunisaidia, si ndio? Haya ni maumivu. Mama hakunilea, haya ni maumivu. Mume wangu alinikataa, haya ni maumivu. Alinizalisha mtoto hamsaidii, haya ni maumivu, si ndio? Maisha yana mambo. Kuna watu wamefanywa. Mimi nimenusurika kutolewa nini kafara na nani? Mjomba wangu, na anamjua yuko mahali fulani, na anachokisema sio hadithi, ni kweli. Alikuwa anatolewa kafara, akaokoka kwenye moto akakimbia. Kwa hivyo unakutana naye kanisani usipotoa hautabarikiwa. Hey. Unamwambia mtu hivyo, lakini moyo wake unavuja. Unanielewa kweli? Yaani unamwambia mtu kitu mpaka anahisi mara nne zaidi ya alivyokuwa vibaya. Kwa sababu huyu mtu amekuja anaumia, machozi, moyo unauma, kichwa kina hali ya kutokutulia. Sasa anasema Roho Mtakatifu kwenye eneo la kida huwa anaponya mioyo. Kuna watu wamefanyiwa vitu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mama mchungaji mmoja sasa hivi ni mama mchungaji. Yeye alibakwa na mjomba wake. Tena sio mara moja. Akiwa miaka 13 akabakwa. Akasogea kidogo tena akaja akabakwa. Na baadaye akawa analala na majini ya huyo mganga. Na mjomba wake alikuwa mganga. Kwa hivyo akawa anakuja analala naye tena. Yaani anamaliza tena anakuja na hayo pia. Kwa hivyo akapitia maisha fulani, yani niseme sarakasi fulani kwenye maisha yake. Sasa siku moja nahubiri, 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 nikagusia waliobakwa. Akalia sana. Mimi sikujua. Baadaye ananifuata, ananiuliza, mtumishi wa Mungu, imekuwa hivi na hivi na hivi. Maisha yangu yalikuwa hivi na hivi. Ilibidi waniite yeye na mume wake, niende kwao nikalale nikakae, nikafundisha namna ya uponyaji wa jambo hilo. Akawa amepona. Kwa hivyo unaweza kuelewa kwamba kuna watu wanakuja kwenye imani na unajua nikufundisha kitu. Watu hawaji kwa Yesu mpaka wamechoka kwanza. Ndio maana amesema njoni kwangu mliolemewa. Mtu asiyelemewa haendi kwa Yesu. Huwa anajiunga na kanisa. Hujanielewa? Mtu aliyelemewa huwa anakuja kwa Yesu anaokoka. Lakini watu wengi wanaojiunga na kanisa ni wale ambao hawajalemewa bado. Sawa? Hivyo anapotua ule mzigo huwa anawaponya. Pole sana, anaganga moyo, anasafisha, anaondoa vile vitu ambavyo vilikuwa vinaumiza, makovu yale, maumivu, moyo umetobolewa, huyu alifanyiwa hiki, huyu alifanyiwa hivi, huyu alifanyiwa hivi. Kuna hata amenusurika kuchinjwa kabisa, alikuwa anataka kunichinja, vitu kama hivyo. Kwa hivyo unakuta anaweza kumchinja ndugu yake wa damu. Sasa anahisi kama hayuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii inahusika na nini? Uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Juzi wakawa wanatoa picha fulani ya Dr. William Samoei Ruto. Ya video, sio picha, video. Akiwa kanisani kabla ya uchaguzi analia machozi. Machozi mengi sana. Haijatokea katika historia. Mimi nikawa nafikiria huyu mtu analia. Watu wakatukana sana kuongea vitu vingi. Lakini katika hilo yeye alikuja kutweet akaliandika, Mungu anipitishe vyema katika uchaguzi huu, anipitishe. Kwa sababu amefanyiwa vitu kwa sana nyuma, amefanyiwa vitu vingi sana. Kwa hivyo hiyo ibada ilikuwa ya uponyaji wa moyo wake. Na bila shaka ukimfuatilia tangu siku alikuwa na amani sana. Kule kulia kuna kitu Mungu alikuwa anakifanya. Roho Mtakatifu alikuwa anatengeneza moyo ambao umejeruhiwa sana, umefanyiwa vitu vingi. Ameonekana kama mtu mwizi, yani vitu vingi vimekuwa juu yake. Kwa hivyo kwa namna ile nafikiri machozi yale mimi ninavyojua alikuwa anatengenezwa ili afesi uchaguzi akiwa kwa amani. Na ukisikia mazungumzo yake baada ya hapo anasema mimi nitakubali matokeo yote. Amesema nitakubali, amesema kabisa kwa kinywa chake. Kwa hivyo kuna kitu ambacho alikuwa anafanyiwa muda huo wa ibada. Na hakuwa nje ya ibada, alikuwa kwenye ibada kabisa ya wachungaji wengi. Akalia machozi. Bwana nisaidie nipitishe salama kwenye uchaguzi huu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho Mungu hufanya Roho Mtakatifu anapokuja eneo la Kida, anaponya watu. Na watu wengi wasipopona wanaweza kuwa kwenye huduma na maumivu na usijue. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanaweza kuwa kwenye huduma lakini wana maumivu. Wana shida ambayo hauioni kwa macho. Na unaweza kukuta mtu yuko pale huwa hana amani. Haujui kwa nini. Usimwambie tu changamka, changamka kwenye ibada, changamka. Yesu alisema furahini, furahini. Usiambie tu furahini, furahini tu wafurahi wote. Kuna watu wengine sio wa kufurahia mpaka mioyo yao imetibiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huwa anafanya kazi ya kutibu mioyo, kuponya. Na baada ya hapo kuongoza watu kwenye unyenyekevu na kuwainua. Anakuponya moyo, anakuongoza kwenye unyenyekevu tena. Sawa, nimekuponya lakini subiri. Anakunyenyekeza. Anakupitisha kwenye hatua ya utaratibu fulani ambao wewe ukiuangalia unahisi kama sio. Bwana Yesu. Lakini ndio utaratibu wa kufanya unyenyekee, ushuke. Unaweza kumwambia Mungu leo, Bwana Yesu, nataka unitumie kuponya wagonjwa wa aina zote. Ukashangaa kesho ndio hauwezi kuponya hata malaria. Emmanuel, utasemaje? Umemuomba uwaponye wagonjwa wao. Kesho Mtu wa malaria akaja, wakaomba mpaka akazidiwa tena, akaenda hospitali, akatibiwa, ndio akawa salama. Utasemaje kuhusu hilo? Badala ya kuponywa mtu huyu, wewe umepewa mtihani wa kumtafuta Mungu. Maana asipopona mtu wa malaria utafanya nini? Utaendelea kuomba. Na kati vitu ambavyo Mungu hufanya, hujizuia katika kutupa mambo fulani ili atufundishe kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Fikiria hapa nilipo. Mjumbe wa Bwana aliyetuma kuliponya taifa. Si ndio? Silitakiwa nimepata kibali kwa wachungaji wakubwa Tanzania na manabii wakubwa, si ndio? Na mimi niwe naendeshwa na kupelekwa kila mahali kama wanavyopelekwa watu. Niko hapa nafanya nini sasa? Mimi najua kuna kitu Mungu anakifanya kwangu. Mimi sijui watu wanasemaje kunihusu, lakini mimi najua kuna safari nilionayo hapa. Hii safari ni ya unyenyekevu. Bado kuna mtihani nilionao kunyenyekea. Na kumsubiri tu Bwana kwamba najua umenituma utafanya. Wakati mwingine mpaka unaweza usione wingu kwenye bahari kama alivyotuma ile mjakazi wa Elia, si ndio? Nenda uone baharini kuna nini. Inawezekana bado mpaka sasa hivi sijaliona hilo wingu. Kwa sababu bado kwenye darasa hili. Kwa nini mazingira haya hakuna speaker, hakuna chochote? Kwa nini mazingira haya? Mjumbe wa Bwana umetuma kuliponya taifa. Mbona kulikuwa na mahali kwenye speaker na kila kitu? Sawa. Imekuwaje huko hapa? Asiye na Mungu anasema ulimkosea Mungu ndio maana umefika hapa. Lakini mimi najua kitu kimoja. Nina hatua za kuinuliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Huenda nilikuwa mnyenyekevu lakini bado kuna degrees nilikuwa sijaifikia. Kuna kiwango sijafikia. Anataka akiongeze. Na kitakapofika wala haya mambo tunayasema yatakuwa ni mepesi sana. Yes. Yes, naamini. Haleluya. Naamini. Kwa sababu haiwezekani umeenda kuliponya nini? Taifa, si ndio? Kwani hili ni taifa hapa? Hili sio taifa. Hawa ni watu wachache. Kwa hivyo Mungu anaweza kuruhusu. Lengo lake sio kutuumiza, kutuongoza katika unyenyekevu. Bwana asifiwe. Haleluya. Alafu kumbuka hizo siku zimepita niliumizwa pia, si ndio? Moyo wangu uliumizwa. Baada ya moyo kuumizwa tena nimeenda kwenye darasa la unyenyekevu. Okay, nafikiri baada ya hapa inaitwa kuinuliwa. Haihitaji kuuliza. Hatuhitaji maono ya usiku. Baada ya hapa nifanye nini? Kuinuliwa. Kwa hivyo huponya moyo uliojeruhiwa, anakuongoza kwenye unyenyekevu, kisha anakuinua. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Emmanuel. Kirumba kuna makanisa mengi. Sawa? Makubwa sana. Lakini uko hapa. Uko wapi? Hapa. Kwa nini? Darasani. Ni wapi? Darasani. Atakuinua Mungu. Tulia, vumilia. Ukawaza kwenda Kigoma, Kigoma kama Kigoma yenyewe. Sasa hivi bado uko hapa. Na bado utakuwepo. Kwa hivyo Mungu anafanya kitu ambacho kina utaratibu ili ainuliwe mtu. Anamponya moyo, alafu kisha ponya, anakupitia kwenye unyenyekevu, alafu namba 3 anakuinua. Lazima uelewe. Anakuponya moyo ulioharibiwa. Alafu anakupitia kwenye unyenyekevu. Namba ya 3 anakuinua. Na usiwahi kutaka kulazimisha njia wepesi kwamba nitoke. Wamejaribu watu. Wameweka nyimbo YouTube, wameweka kila mahali. Lakini maisha yao, unamwangalia mtu akiongea unasema huyu mtu aliruka darasa. Watoto wangu wengine wa kiroho walifanya haya mambo. Simama mikali. Sisi tumekuwa hajatuachia. Na nimefunga kamba mguu. Na ukishasema hajatuachia, ina maana lazima ukate kamba uende. Na hivyo unaenda kuhubiri ukiwa na kamba fupi. Umesha kuona kondoo amehama kwenye zizi la watu, kaja kwenye zizi lingine, ana kamba shingoni. Wanauliza huu kondoo wa nani? Ni wa fulani. Amekimbia amekuja na kamba fupi.
Kwa hivyo unakuta watu wamekwenda kwenye huduma ikiwa wana kamba fupi shingoni. Kwa nini? Walisema.